Na lazima ujue kila anayekusema vibaya yuko kwenye kundi gani na unatakiwa kufanya nini. Na hiko ndio kitu kikubwa ambacho leo nataka tujifunze kwa pamoja. Kundi la kwanza la watu ambao wanakusema vibaya tunasema ni watu ambao wanapenda drama. Wanapenda drama. Watu wanaopenda drama ni watu ambao wenyewe kusema vibaya, kugombana na watu, kuwa katika mahusiano mabaya na watu ni kitu wanachokitamani kila wakati. Watu hao, kuna watu ambao wakiwa ofisini, hata kama hujawakosea, hata kama unafanya vitu vyako vizuri, hata una muda nao, lakini wenyewe kila wakati utakuwa wanapenda kuingiza drama, wanapenda ugomvi, wanapenda kusema vibaya, wanapenda kutofautiana na watu. Ni kitu ambacho wanakifurahia. Kuna watu ambao wasipokuwa kwenye ugomvi na mtu yote ni kama vile kuna kitu wanapoteza. Na ndio maana unakuta hata kwenye mitandao kuna watu ambao hata ufanye vitu vizuri namna gani, unaweza tu ukawa umeposti picha yako uko na familia yako, au umeposti picha yako, au umeandika kitu. Kuna watu ambao hawajisikii furaha bila kusema wengine vibaya. Watakusema vibaya, watatafuta kitu chochote kile ambacho wanaweza wakakisema kuhusiana na maisha yako, ambacho wana sababu yao kubwa, wanataka kile kitu kikuudhi, wanataka kile kitu kikukere. Mtu yote ambaye anakusema vibaya kwenye kundi hili, furaha yake ni kuona wewe umekasirika, furaha yake ni kuona wewe umehuzunika, furaha yake ni kukuona wewe umejibu kama yeye anavyotaka. Kuna mtaalamu mmoja anaitwa Ton Gaskins. Ton Gaskins alisema negative people need drama like oxygen. Kwao ni kama kitu ambacho wanapumua nacho, ni kama hewa wanapumua nacho. Sasa unachotakiwa kufanya nini? Kwa sababu kwao ndio oxygen, unachotakiwa kufanya ni suffocate them. Suffocate them. Usiwape ile oxygen ya kupumulia. Una suffocate namna gani? Kwa sababu wao wanachotaka wakisema we ujibu. Wanataka wakisema wakikukasirisha wewe ukasirike. Wengine wanaandika tu neno fulani, wakikuona umejibu ndipo wanafurahi, wanacheka. Wakati wewe unajibu hata waone kule waliko wanafurahi kule, wanasema unamuona ameanza kutujibu, unamuona, na wanakupelekesha. Maana yake wanafika sehemu wanaendesha maisha yako kwa kutumia maneno yao. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, watu wa namna hii usiwape muda wako. Watu wa namna hii sio watu wa kuwajali.